Malumbano katika chama cha wanasheria nchini yameonekana kunoga katika chama hicho ambacho wajibu wake ni pamoja na kutoa ushauri wa kisheria wa wanachama wake, umma na serikali kuhusu masuala ya haki na katiba. Kilichoanza kama kusimamishwa kazi kwa afisa mkuu mtendaji Mercy Wambua na rais wa chama hicho kwa madai ya ubadhirifu wa fedha kinaonekana kuchukua mkondo mpya. Hatua hiyo ikitupiliwa mbali na baraza hilo la wanasheria mwezi Oktoba mwaka huu, jambo ambalo halikuchukuliwa vyema na Nelson Havi ambaye alidai kuwa afisa mtendaji alikuwa afisini kinyume cha sheria.
Is that 9 council members voted in favor of retention of the CEO, which means reinstatement. 3 council members, including the LSK president, voted in favor of or made a decision in favor of her removal. The laws have said under section 26, subsection 6 of the LSK Act, the decision to remove the council, the CEO of the LSK, therefore failed because the majority of the voter, the majority of council members held that he should be able to continue.
Na sasa vita hivyo vimeonekana kunoga zaidi, huku mswada wa kutaka kumng'atua Rais Nelson Havi ukifikishwa mbele ya baraza la chama hicho. Kulingana na mwanachama Charles Midenga, Havi amekuwa akidhalimu mamlaka ya baraza hilo, mfano alipokataa kukubali hatua ya baraza hilo kumrejesha Mercy Wambua. Havi pia anadaiwa kufadhaisha juhudi za sekretarieti kwa ushirikiano na makamu wake Caroline Kemende, hatua hii ikidhulumu utendakazi wa shirika hilo. Tuhuma zaidi zinazomkabili Havi ni kutoa uamuzi unaokinzana na katiba ya chama hicho cha wanasheria, akitoa mfano wa usimamishaji kazi wafanyakazi kiholela. Aidha, Havi anadaiwa kutoa mawasiliano yake kupitia mtandao wa Twitter akidai ni njia rasmi ya mawasiliano. Malumbano kati ya wawili hao yakionekana kuzorotesha utendakazi wa shirika hilo. Havi akilimbikizia lawama serikali na mikono kadhaa kwa kuchochea malumbano hayo.
There are those amongst us and in the public who claim that we are washing our dirty linen in public. Let me dissuade you of that notion. Examples abound of CEOs and public officers who, despite termination of services, cling to office to conceal their wrongdoing or just out of outright refusal to let go.
Malumbano hayo yakionekana kutokana na kipindi cha kwanza Nelson Havi alipokuwa akiwania urais wa chama hicho cha sheria mwaka wa 2017. Havi alikosa kupewa idhini ya kuwania kiti hicho huku akimlaumu Mercy Wambua kwa kugongesha mwamba juhudi zake, mzozo ambao ulizidi kuguna pindi Havi alipochukua hatamu ya uongozi. Martin Opio, K24 TV.